Wanaume.
Mm.
Lazima nitoe komenti kuhusiana na wanawake wa kisasa.
Mm.
Bwana, wanawake wa kisasa sasa hivi, mimi sifahamu wanawake wa kizamani kwa sababu hizo karne hiyo sikuwepo, ila uje nizungumzie hawa ambao mimi nawafahamu kwa karne hii ya sasa ambao naishi nao mimi leo.
Mm. Okay. Yeah.
Wanawake wa sasa ni wanawake ambao wanatamani kuishi wao kama wao. Yaani zamani tulikuwa tunaamini kwamba mwanamke ni mali ya mwanaume, kwamba chochote atakachosema mwanaume lazima mwanamke afuate.
Mm. Mpaka sasa.
Lakini sasa hivi imebadilika, ni wachache sana. Yaani wanawake wengi sasa hivi
Yaani mpaka sasa.
yani wako kinyume sana na wanaume zao, na ndio maana sasa hivi kesi nyingi sana za ndoa, watu hawadumu kwenye ndoa, single mothers wanakuwa wengi sana.
Sasa ndo hii.
Nazungumza kitu ambacho nina experience nacho nakifahamu na nakiona mtaani huku. Yaani ukiangalia single mothers wako wengi sana. Hii kwa nini?
Mm.
Hii ni kwa sababu wanawake wengi sana wanataka kuishi wao kama wao, yaani kwamba like a man anataka kuishi kama wanaume, yani unaona, yaani watawale nao, kwa sababu unaona kama unavyojua siku zote mafahali wawili hawezi kukaa kwenye zizi moja.
No. Yeah.
Hasa ndio inakuja kuwa wanashindwa kuishi na wanaume wao, basi wanaenda kuishi wenyewe, ndio kunapotokea kuwa na single mother kutokana na tabia ambayo ipo kwa sasa hivi. Wanawake hawataki kuwa chini zaidi. Ni kweli hii kitu ni kweli au si kweli? Kwanza wewe kama mwanamke.
Yaani unayoyaongea ni sahihi, lakini ninarudi pale pale kwenye pointi yangu kwamba, si ndio?
Naam. Mm.
Huyu mwanamke wa karne ya sasa hivi, si ndio, ya 21, kama atakuwa zuri, kama atakuwa hayuko smart, namaanisha kichwani, si ndio?
Yes. Naam. Mm. Mm. Yes.
Akawa na uelewa na pia yani, na kama kwa imani yake, kila mmoja kwa imani yake amuombe Mungu aweze kumsaidia kwamba sawa, mabadiliko ya tabia ya nchi yatakuwepo, utandawazi utakuwepo, lakini bado akajua misingi yake, akajua namna ya kutumia uhuru wake, akajua namna ya kubehave, akajua kila kitu, bado mbona tena ndo atakuwa na fursa nzuri ya kuishi kwa amani na furaha na mme wake. Kweli kabisa. Ukiona kama kuna mwanamke ambaye hajui nafasi yake akataka kuingilia nafasi ya mwanaume, hiyo ni shida, hiyo ni shida.
Yes. Sababu zinazopelekea kuwa na masingle mother wengi kwa miaka ya sasa hivi ni nini?
Yes. Direct siwezi nikaliongelea straight forward kwamba sababu ni hii, labda nitatoa sababu za kimtazamo mimi kama mimi, kupitia kusikia, kupitia literature na kupitia kuona, sawa?
Yes. Yes.
Yeah. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini zaidi ni mmomonyoko wa maadili.
Mmomonyoko wa maadili ndio unapelekea kuongezeka kwa masingle mothers.
Yes, yeah, mmomonyoko wa maadili. Kwa sababu gani? Kwa nini nasema mmomonyoko wa maadili? Kwanza tu nikirejea mimi nilivyozaliwa kijijini kwetu. Yaani mimi kijijini kwetu ilikuwa ni kwanza mwanamke huwezi okay, yaani hata kama haujasoma, sijui haujaenda wapi, haujafika mavyuo na ma PhD na manini, ma masters, ma degree, lakini
Yeah. Yes.
vile vile na elimu yako kidogo, huwezi ukaanza mahusiano ya kinyemela na mtu. Kinyemela yani kigumu, yani ile, yani kwamba boyfriend girlfriend nini.
Mm. Lazima kwamba uwe na boyfriend, yes.
No, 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 hiyo haikuwepo kabisa.
Inabidi ufuate sheria.
Yani haikuwepo, lazima ufuate protocol, sheria, umeingia kwenye ndoa yako pap, yani hata kama sio kanisani au hata kama sio serikali, hata kama ni ndoa ya kimila, wazazi pande zote wamebless, unaingia kwenye ndoa huko.
Mm. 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 Mm.
Na ilikuwa ukiolewa ni umeolewa, hamna kurudi nyumbani, au kama mbaba hakuna kumnyanyasa mkeo, yani ndo kama family, umeona?
Mm.
Mtavumiliana shida na laana, kama utazaa watoto watakuwa ni wa huko kwenye hiyo ndoa, hata kama ni ya kimila. Kwa hiyo hakukuwa na hii sijui single mother.
Mm.
Kwanza ukionekana ulikuwa single mother, kulikuwa kuna mawili, either lakini kama sio utindio wa ubongo, labda mtu ana matatizo tu ya akili, labda alifanyiwa ukatili na mwanaume, tena huyo mwanaume mlevi au hakueleweka shambani huko, labda amebakwa au vyovyote.
Mm. Na mwanaume. Nzuri.
Ehe, itatokea. Na pia ikitokea mazingira ya hivyo watastili, yani watastili, yani ilikuwa ni lazima mtu ahame kutoka kijiji hiki aende kingine ili kufunika ile kijijini hali ya hewa isiharibike, au watu wote hata watoto wasipasivu kitu kibaya. Hiyo ndo mi najua na mi nimeishi hivyo na nimekuwa hivyo. Kwa hiyo mi mwenyewe Kuna baadhi ya vitu sasa hivi ninaviona nashangaa, lakini sishangai sana.
Yeah.
Lakini nasema ndio mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa hivi hata watoto wetu, labda ni mtoto wa mama mkubwa, mama mdogo, au mtoto au ndugu yako, anakwambia ukimdadisi kabisa deep down psychology, anakwambia I have boyfriend.
Yeah, ni kweli.
Zamani haikuwepo kabisa. Kwa hiyo sasa changamoto za ndoa ni nyingi, ndio maana inabidi mtu alioingia kwenye ndoa awe ni mtu aliye willing au mahusiano. Sasa unajikuta mtu ana boyfriend, ana girlfriend, ameanza yani wanaongea wanachukulia mambo rahisi, kumbe mambo yako heavy. Kwao wanaingia wanajikuta wanafanya mapenzi, wanapata watoto, ila kuishi pamoja ni ngumu, kwa sababu kila mtu bado ana mitikasi yake, kila mtu bado hajaachia moyo wake kubeba madhaifu au mapungufu ya mwenzake. Ndo shida inaanzia hapo.
Hiyo ndo sababu inaweza ah,
Mimi naweza nikasemea hivyo, lakini hapo sasa inakuwa imegusa direct kwenye mmomonyoko wa maadili, lakini pia na matumizi mabaya ya utandawazi.
mm. Social media. Yes.
Yaani mtu anajiona yuko huru, mtu tu akifikisha umri fulani anaanza kupanga kigeto chake, mara anaanza nini, anaanza mambo yake, yani mpaka unashangaa. Wakati yani sisi sio tu mimi, yani mimi naongelea tena, mimi ni waeji ya hapa katikati. Kuna wale pia wa nyuma yangu na wa nyuma yangu zaidi, wale pia wana experience nyingine nzuri zaidi, lakini sisi ilikuwa ni kwamba yani kama bado hujawa stable mwanaume na unataka yani sasa umefikisha umri wa kuoa, bado utaoa ukiwa pale pale nyumbani na mdada utapewa chumba, utajengewa nyumba, utafanyiwa kila kitu. Lakini sasa hivi watoto wanataka utandawazi, amefikisha umri, maisha yaelewelewe, anatoka anaenda kupanga. Huko anakoenda kupanga hana kijiko, hana nini, anaenda kupanga maisha daiwaka, anaanza kutongoza na yeye wanawake, oh, njoo utakuja geto kwangu. Geto lenyewe bado amepanga. Wanajikuta wameingia kwenye zinaa, wanapata watoto, baadaye hawawezi kuishi pamoja kwa sababu hawawezi kuleana na hakuna familia nyuma inaweza kukava. Zamani haya mambo hayakuwepo kwa sababu familia ilikuwa lazima itakulea tu. Yaani umezaliwa, lakini kwa sababu tayari familia zote zimebless watoto hapo hawatokuwa sijui kulelewa single mother sijui nini. Hata kama nyie mkitoka kwenda kutafuta maisha, watoto watabaki ni wa familia na watajulikana huyu ni mtoto wa Steve na fulani. Hivyo. Kwa hiyo sasa hivi mi naona watu yani mmomonyoko wa maadili unasababisha vitu vingi sana. Watu tunatumia vibaya sana. Yani utandawazi unatusaidia tuweze kujikomboa na kufanya mambo kwa urahisi zaidi na bila kupata shida. Lakini kwa sababu fikra zetu zimegubikwa na shetani, ametumia hilo hilo eneo kutukandamiza zaidi ili tupotee zaidi. Kwa hiyo unajikuta watu wengi mambo yanavurugika kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya nchi na utandawazi, basi hivyo, kwa matumizi mabaya ya kwao wenyewe. Lakini mpaka dakika hii kuna watu wako smart.
Ah.
Yeah, pamoja na yote. Japo asilimia kubwa ndo mmomonyoko ni mkubwa sana sana.
Kwa hiyo kinachochangia wanawake hawa wanawake mmomonyoko wa maadili kwa wanawake wa karne hii ya sasa ni utandawazi. Ndio kitu kikubwa kabisa ambacho kinachangia
Ukisema utandawazi peke yake unakosea.
matumizi mabaya ya utandawazi.
Matumizi mabaya ya utandawazi.
Ndio utandawazi.
Bado kuna wanawake wako very smart na bado wako kwenye utandawazi huu. Na they know how to cope and to handle.
Ndio. Kwa hiyo utandawazi ukiutumia vibaya ndio hivyo unakuja
Yeah.
nimekupata kabisa, nimekuelewa ulichokuwa unazungumza, na pia msikilizaji wa DMCFM atakuwa amekupata vyema kabisa.
Kabisa.
Yes, ameshiba. Ndio maana hiki kipindi ni kipindi pendwa kabisa na watu wanapenda kukisikiliza kila mara. Mtazamo huo ni mtazamo wako, na pia msikilizaji wa DMCFM atakuwa na mtazamo wake.
Yeah.
Basi msikilizaji wa DMCFM, kama una mtazamo wako basi tuandikie.